Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ebana, inakuwaje wafuatiliaji wa Shafii TV? Ebana, leo tuko live na exclusive interview na moja kati ya wasanii ambao wanafanya hip hop kutokea Mangaka, ni Mangaka Icon. Tutapiga naye story nyingi na atatujuza mambo mengi kuhusiana na mziki wake. Inakuwaje bro?
Ah, fresh kama kaa.
Kama kao nyama.
Nyama ni mwingi.
Ebana, kwa wafuatiliaji ambao wanakufuatilia muda huu wangetamani wafahamu majina yako na mziki ambao unaofanya kwanza.
Bwana, mimi nafanya hip hop.
Ndio.
Majina yangu nilio yani ya kwenye vitabu naitwa Ramadhani Huseni Mambo.
Ndio. Yeah.
Ila jina la sanaa natumia Network.
Yeah. Ebana Network, kwanza we ongera kwa kazi nyingi ambazo unazifanya kutokea Mangaka, lakini pia tulitamani tufahamu ni kwa nini uliamua kuchagua mziki wa hip hop na sio mziki mwingine?
Ah, mziki wa hip hop naupenda.
Yeah. Ndio.
Yaani mziki wa hip hop naupenda sana yani. Ndio maana ikatokea kufanya huo mziki. Shuleni ilikuwa naimba.
Ndio.
Ila baadaye nilivyokuwa nikawa naupenda sana mziki wa hip hop.
Ndio.
Japokuwa kuna hizo nini haulipi haulipi, ila nafanya kitu ninachokipenda, sio kwa ajili ya hivyo. Kama itatokea Mungu atanibless ndio hivyo, ila kikubwa naupenda sana mziki wa hip hop, ndio maana nimefanya hip hop.
Unaofanya. Okay, ni msanii gani ambaye alikuinspire hadi ukaingia rasmi kwenye music na mwaka gani ulianza hizo harakati zako za music?
Mwaka ambaye nilianza harakati za mziki ilikuwa najificha ficha kwa sababu mzee alikuwa hapendi mimi niwe hivi, sababu ilikuwa sheria ngumu home, ilikuwa najificha ficha, ila kuonekana public ya watu ilikuwa ni 2022.
Ndio. Ndio.
22 baada ya kutokea mashindano pale wilayani, kaonekana washikaji wameniambia niingie kwenye yale mashindano, japo ilikuwa na hofu hofu nini, wao washikaji wakapambana. Fomu ilikuwa inachukuliwa kwa shilingi 15,000, ila washikaji wakanipambania, wakachanga michango, wakaenda kuchukua ile fomu, nikaenda kwenye yale mashindano nikafanya vizuri, Mungu akanijalia nikaibuka mshindi kwenye yale mashindano.
Ndio. Ndio. Ah, okay. Kuna ambao wanasema wasanii wa hip hop huwa wanatumia akili nyingi sana wakati wanaandika. Unalizungumziaje swala hili? Ni ukweli tu au huwa wanajifanyia promo tu ili waonekane ni watu ambao wana akili kubwa?
Hip hop ina nguzo zake.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unakurupuka kwenye uandishi utaonekana sio kitu, ila hip hop kweli inabidi uumize kichwa kuandika, kwa sababu kuna watu wanafanya na wanaona wanafanya na wanasifiwa. Kwa hiyo inabidi wewe ufanye kitu cha tofauti ili watu waone umefanya, na kitu kikubwa uende kisasa, yani kila siku unatakiwa ubadilike.
Ndio.
Hivyo.
Ah, okay. Kuna mshikaji wangu alikuwa anafanya hip hop lakini akabadilika, kwa sasa anafanya bongo flava. Na moja kati ya sababu ambazo alizisema, alisema kuwa of course watu wa hip hop ni wagumu na hip hop haipendwi na watoto wa kike. Ikoje kwa upande wako?
Mimi na mashabiki wanawake, inategemea hip hop unavyoifanya, sababu kuna watu tuseme wanafanya kizamani, ila na kuna watu wanakasumba zile kwamba wana hip hop wauni sijui nini.
Ndio. Ndio.
Hamna, mwana hip hop sio muuni.
Ndio. Ndio.
Mwana hip hop ni mtu ni msanii kama msanii mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho watu wanakipenda watakupenda tu wote, sio kwamba hatupendwi na watoto wa kike. Siku hizi muziki wa hip hop uko juu, unapendwa hadi na watoto wa kike nani fresh, naishi watu wazima, watoto, ndio hivyo. Yao ukifanya kitu chako kikiwa bora, watu watakisikia. Na muziki hauna siri, hata kama ukawa wapi utausikia tu muziki mzuri fresh.
Ah, okay, ulituambia wakati unaanza harakati zako za mziki ulianza na kujificha ficha, lakini at the end of the day ukaja kufanya rasmi. Vipi upande wa wazazi walilipokeaje swala la wewe kuingia rasmi kwenye mziki?
Kikubwa kulikuwa na mshu moja hivi ilitokea. Faza wangu mimi ni mtu wa siasa.
Ndio.
Mpaka hivi tunavyozungumza ni mheshimiwa diwani kwenye kata ya Nanyumbu kule Mangaka huko ndani ndani huko.
Mangaka huko. Yes. Ndio.
Kitu ambacho kilikuwepo mwake, mimi nakaa tofauti na baba yangu. Mimi nilikuwa nakaa na mama yangu pale wilayani.
Ndio.
Kwa hiyo ilitokea siku moja tu Walihitajika wasanii ambao wanafanya ili wamsindikize mbunge wa jimbo la Nanyumbu, Mheshimiwa Mhata. Kwa hiyo na ile kitu ilibidi wakafanyie Nanyumbu, kulikuwa na sherehe fulani, kwa hiyo mgeni rasmi alikuwa mbunge. Kwa hiyo walihitajika wasanii. Faza hajui chochote kwamba mimi nafanya hiyo kitu. Tumefika kwenye ile siku watu wamepanda panda, mimi nimeingia na Max. Naona si mzee yupo. Nimefanya kitu kizuri kiasi kwamba hata waheshimiwa walikipenda. Watu wakaja wakanitunza tunza nini. Baada ya muda fulani ndo nikatoa ile Max, mzee akaniona kipindi ninafanya, na yeye katika watu ambao walikuja kutunza, ila walidai nivue kile kitu wanione, na baada ya kuvua mzee akaniona mimi mtoto wake ndo nafanya kile kitu.
Ile mask. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu nilifanya na watu wakanisupport, kwa hiyo mzee mwenyewe akaamini kwamba ni talent, kwa sababu mzee anaamini sana kwenye kipaji chako. Mtu ukifuatilia kipaji chako waweze kikubwa, usivuke mipaka.
Ndio. Mipaka. Yeah. Ah, okay. Na ni msanii gani ambaye anakuinspire sana na of course msanii ambaye kwa sasa ameenda viral, yeye anawakilisha international, unatamani kufanya naye kazi?
Mimi kwa sasa msanii ambaye amenifanya niingie kwenye rap alikuwa ni Fid Q.
Ndio.
Ni mtu ambaye namkubali sana. Katika hawa ambaye wanakuja sasa, mtu ambaye natamani nifanye naye kazi kama sio Fid Q, natamani nifanye naye P Mawenge, PZMC.
Ndio. Yeah.
Namuelewa sana, natamani nifanye naye kazi.
Okay, nimetembelea katika of course social network zako, nimeona baadhi ya clip ukiwa unafanya shows na nimegundua ni moja kati ya wasanii ambao sio waoga kwenye kufanya show. Unawaambia nini wasanii ambao ni waoga kwenye kufanya performance kwenye matamasha mbalimbali?
Kikubwa yaani uoga unatokana na wewe mwenyewe, mtaani kwako uko vipi? Kwa sababu mziki tunafanya mtaani afu tunahamia kwenye biashara.
Yeah.
Mimi nilianza kufanya mtaani mziki. Kwa mtaani kwangu walini inspire kwa sababu najua.
Yeah.
Na wale watu wa mtaani kwangu wanaingia sehemu ambazo mimi nafanya show.
Yes.
Kwa hiyo kitu cha kwanza nina mashabiki wa mtaani kwetu.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na kitu cha pili inabidi niwatafute mashabiki kwenye stage. Kwa hiyo nikifanya vizuri nitazalisha mashabiki wapya ambaye sio wa mtaani kwangu.
Yes.
Kwa hiyo kitu cha kwanza nilifanya vizuri mtaani kwangu, ndo nikaingia kwenye stage na nikafanya vizuri.
Stage.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichonipa confidence ni watu wa mtaani kwangu kunisupport, kuniambia najua, kwa sababu iliende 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 iliende, nikaona bora tu nifanye, kwa sababu ndio hivyo, sijui Mungu amenipangia nini.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa sasa unaishi Nachingwea, so umetoka Mangaka ambako ni homeland, umeanza mziki wako pia wa hip hop uko Nachingwea, na Nachingwea kuna wasanii wengi wa hip hop. Ni msanii gani ambaye unamappreciate na one day ungetamani kufanya naye collab kutokea hapa Nachingwea?
Kikubwa wasanii wa hip hop au Wanachingwea siwafahamu sana, kwa sababu sijapata ile nini kunikutanisha naye watu, ila siwafahamu.
Ndio. Ndio. Yes.
Ila kuna bro wangu mmoja hivi ambaye wanamuita nani, G2P.
G2P. Yeah.
Huyo ndo namfahamu. Na appreciate na yeye anafanya vizuri. Kwa hiyo ndo msanii pekee ambaye namfahamu hapa Nachingwea ambaye anafanya muziki wa
Bana Network, kuna watu ambao wanaamini sanaa ni uhuni, unawaambia nini watu kama hao?
Sanaa sio uhuni.
Ndio.
Sanaa ni kipaji. Kama mtu unavyokuwa mchezaji mpira, unapenda mpira, unaenda mazoezi kucheza mpira, unakodiwa kwenye ndondo nini, ndio hivyo. Kwa sababu Mungu kila mmoja amemuumba kipekee yake. Wewe amekuumba na kuweza kuzungumza na mimi, ndio hivyo unazungumza na mimi, unaniuliza maswali, ndio hivyo. Ila sanaa sio uhuni.
Ndio. Ah, okay. Kuna issue ambayo wasanii wengi wanaiongea, msanii ukioa unapotea kwenye game. So unalizungumziaje kwanza swala hilo kwa upande wako?
Inategemea umemuoa nani, sababu kuna watu ambao wanawaoa watu ambaye labda matajiri, wanawake matajiri, na katika vitu ambavyo wanapangiwa usifanye mziki.
Ndio. Yes. Ndio.
Ila kama umeoa wewe mwanamke ambaye umemtafuta, hajakutafuta wewe, umemtafuta na anajua kwamba wewe unafanya na unapenda kufanya, hauwezi kupotea, sababu zile utafanya.
Ndio. Yeah. Network, umeanza mziki muda mrefu mpaka sasa una ngoma ngapi ambazo tayari ni official ya na una video pia ngapi? Kwa sababu tumeona mziki umeanza muda mrefu, upande wa kazi zako sasa.
Kwa sasa nimefanya kazi 6.
Ndio.
Ila sijabahatika kurekodi video.
Yeah. Kwa zote ni audio.
Zote ni audio, ila kuna project tunataka tushoot. Kuna audio ipo ndani, inabidi itoke na video.
Mfuatiliaji ambaye anatuangalia muda huu angetamani azione hizo kazi. Umeshaziweka kwenye digital platform au zinapatikanaje?
Kazi kwenye digital platform sijaziweka bado.
Ndio.
Ila ukiingia kwenye akaunti yangu Instagram unaweza ukazipata hizo kazi.
Kwa nini hujaziweka kwenye digital platform? Kwa sababu kwa sasa tunajua muziki umehamia kwenye digital platform. Kwa nini haujaziweka kwenye hizo digital?
Kuna awamu ya kwanza niliziweka kwenye YouTube.
Yeah.
Ila akaunti yangu ikawa na shida. Ilikuwa na shida fulani, kwa hiyo sikubahatika tena kwa nini, kwa sababu mtu ambaye alinifungulia hiyo account aliiunganisha kwa namba yangu ya zamani ambayo mpaka sasa siitumii. Kwa hiyo sasa hivi tukaongea na huyo jamaa ili tuhamishe nanili, akasema haiwezekani, na huyo mtu na mimi sasa hivi hatuko sawa.
Ndio. Ilikuwa ni management au ni supporter tu?
Alikuwa ananisupport tu.
Ndio, sio management. Okay, Network, msanii ambaye unaweza kufanya naye kazi, it means collaboration au featuring, ni msanii ambaye inatakiwa awe na vigezo gani kwa upande wako?
Amenifuata yani, anataka kufanya kazi na mimi.
Yeah, yes. Ni vigezo gani ambavyo unaviangalia hadi uweze kuaccept ombi lake la kufanya naye kazi?
Kama ni msanii wa hip hop nitaangalia kazi yake hata mbili tatu, nijue yeye ikoje, kwa sababu kuna watu wanafanya na kuna watu wanajaribia.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa nitazisikiliza kazi zake, nikishazisikiliza kazi zake fresh tutafanya, kwa sababu wote tunajitafuta.
Ndio.
Tutafanya.
Network, kuna wasanii ambao wanavimba sana mitaa yao ambako wamezaliwa. Vipi kwa upande wako?
Mimi ukizungumzia mimi kule kwetu kwa nyumbani, ni mtu ambaye na brand kubwa.
Ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio.
Ila ukizungumzia ni collab na wale watu ambaye hawana brand maeneo ya nyumbani.
Yeah.
Yaani ukiwafuata ukiwauliza kuhusu mimi watakwambia kwamba ni mtu mmoja peace. Mimi mdonge naamka tu nyumbani napigiwa simu. Oya, mimi niko studio. Nimerekodi verse hapo, verse moja, kwa inabidi ufanye verse ya pili.
Ndio.
Fresh, mimi naenda nafanya verse. Kwa sababu ameshanikariri kwamba hata kama ukafanya ukaniita tu faster nafanya. Wameshakariri hivyo.
Ndio.
Sababu hao ndo wanajitafuta, wananiwekea mimi mtego, wanaenda wanarekodi, mimi ndo nasikiliza, nachia verse pale inakuwa nanili. Yaani msanii yoyote.
Ndio, ndio.
Sababu kuna wadogo ambaye nawajua wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua najuana kule pande za nyumbani kwamba huyu anafanya, huyu anazingua.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo watu ambao wanafanya wananipigiaga tu simu tunafanya.
Ndio. Ikitokea mtu ana tamasha lake na anatamani Network awe moja kati ya watu ambao wataperform kwenye hilo tamasha, vipi upande wa dau lako?
Hiyo private, kwa sababu katika watu ambao kipengele hicho wanakuwa mwanzo kipindi bado sijatengeneza brand kule home.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa naenda tu nafanya. Kifanya wao watajua wananipa bei gani.
Sawa.
Ila kwa sasa hivi kwa sababu shida yangu ilikuwa watu wanijue, wakanijua.
Ndio.
Kwa sasa hivi lazima tukae mezani tuzungumze. Sababu kama brand tayari nishakuwa.
Imekuwa ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima tukae mezani tuzungumze na yamalize.
Ndio. Okay, Network, kuna baadhi ya wasanii wa hip hop huwa wanapita hata kwenye biti la singeli, yani ukiwa kuna project ambayo inawahusisha ndani yake ile say wasanii wa singeli, basi wanapita hata kwenye lile biti la singeli, lakini wakati wanachana. Vipi kwa upande wako ukikutana na project ya namna hiyo?
Nimeshawahi kupita kwenye biti ya singeli kama mbili.
Sawa.
Hivyo hivyo kuna watu walikuwa wanafanya, ilikuwa nyimbo hizi za siasa siasa.
Yeah, sahihi. Ndio.
Kwa hiyo mheshimiwa akahitaji mimi niwepo kwenye zile. Niliao wasanii wa singeli walipanga wafanye hiyo nyimbo ya siasa.
Ndio.
Kwa hiyo nikapigiwa simu nikaambiwa mheshimiwa amesema lazima ukae kwenye hii sound.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nilipofika nimewasikiliza nikapita. Tena moja niliimba kabisa.
Yeah.
Sikuwa ninachana, moja ndo nilichana.
Network, kuna swali ambalo of course Ningelisahau, lakini ningependa nikuulize japo sio kwa umuhimu sana. Kuna baadhi ya wasanii wana melody mzuri lakini hawawezi kuandika. Kwa upande wako vipi hayo mashairi kwenye hizo ngoma zako huwa unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia zeni unapita nayo?
Asilimia kubwa wasanii wa hip hop huwa tunaandika wenyewe. Kuna watu wachache tu ambaye wanaandikia, ila muziki wa hip hop hauna ujanja ujanja.
Ndio.
Sawa, muziki wa hip hop hauna ujanja ujanja kwamba utabatisha batisha utananili. Muziki wa hip hop hauko hivyo, ila wasanii wa hip hop wengi tunaandika wenyewe. Mimi binafsi naandika mwenyewe.
Ndio. Kwa mashairi unachora mwenyewe nini na unapita nayo kama kawa.
Napita naye mwenyewe, naandika na napita naye mwenyewe.
Okay, kuna of course kuna fikra au kuna imani ambazo zimejengeka kwa hip hop ngumu ile ya wakina Sugu ya long time kitambo design kama kwa sasa hailipi, na wasanii wengi wanaamua kubadilika kufanya ile hip hop laini. Unalizungumziaje swala hili kwa upande wako?
Ni kweli, sababu ili wapate mashabiki inatakiwa uende na muda.
Yes. Ndio.
Mimi binafsi yangu naweza mimi nabadilika, inategemea kama hizi nyimbo za Koizi tunafanya lile beat la boom ba, napita nalo kama linavyotaka ba napita, ila sasa hivi nyimbo zangu nyingi ninazo rekodi naona napita kwenye njia ambazo kila mtu anaelewa, yaani maisha ile ya kawaida, sio magumu sana, ili watu kila mmoja aelewe, na kiufupi wanaelewa.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Network mfano kwa sasa umeamua kubadilika ufanye mziki tofauti na hip hop, kati ya Bongo Flava pamoja na Singeli, utakimbilia kufanya mziki gani?
Labda nitakuwa nachanganya,
Utakuwa unachanganya. Yaani
nitaimba afu nitaimba singeli.
utaenda una change. Ah, okay. Umeambiwa upange top 5 za wasanii wa hip hop Bongo. Utaanza na wewe, jitoe. Yaani top 5, top 5 sawa, za wasanii wa hip hop.
Wasanii wa hip hop wote au ambaye hii hao ambayo wanakuwa kuwa sasa hivi hao.
Yeah. Ambao wana of course ambao tayari wana majina yao wameshaenda viral. Yeah, yes.
Bwana top 5. Yaani hiyo haina namba moja, haina namba mbili.
Yeah. Sasa upange namba moja kwamba bwana mimi ni namba moja yangu, let's say ni Fid Q, namba mbili labda Pima, hivyo mpaka namba 5.
Namba moja yangu kama hivyo Mkulungwa Fidi.
Yeah.
Namba mbili yangu P Mawenge.
Yes.
Namba tatu ni Kimbishi Baba Marco.
Yeah.
Namba nne nitamweka Toxic Kifuvu.
Yeah.
Alafu namba tano Stamina.
Roma siku kadhaa, of course ni muda mrefu kidogo, kwenye mtandao wake wa Instagram kuna posti ambayo aliiposti. So I don't know kama ulikutana nayo, lakini mimi nilifanikiwa kuisoma. Nataka tuidiscuss mimi na wewe kwa sababu wote of course ni wasanii wa hip hop. Aliandika kuwa kwa sasa kumekuwa na home studio nyingi, yani wasanii wengi wamekuwa na studio. Of course kama wewe Network una geto lako, lakini una studio. Kuna wasanii wengi anasema wana studio zao home, yani msanii akipata mizuka anaingia kwenye chumba cha studio anafanya, tofauti na zamani. Sasa Roma design kama alikuwa anasema hichi kitu sio kizuri sana, kwa sababu zamani studio ulikuwa mtu unazisumbukia, yani unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini unaweza ukafika ukakutana na wasanii wengine wanafanya ngoma, kama kuna sehemu wanakurekebisha. Lakini kwa sasa kumekuwa na home studio nyingi, imepelekea design kama mziki kuwa wa kawaida sana, kwa sababu hakuna zile challenge. Yani Network let's say ana studio yake yuko home, labda G2P ana studio yake yuko let's say F, yani hivyo. Unalizungumziaje hili swala kwa upande wako?
Kwa hili swala sio mzuri.
Ndio,
Mimi naungana na Roma, sio mzuri kwa sababu ndio maana kazi nyingi inakuwa sio mzuri kwa hivi sasa.
ndio.
Watu wanakanyaga sana misingi kutokana na hizo depo.
Sawa sawa.
Ila zamani nafikiri hip hop iliyokuwa inafanyika zamani mpaka leo tunaisikiliza na tunai appreciate. Wasanii wengi wanazirudia zile nyimbo ambazo zinakuwa zinafanyika zamani. Yaani ilikuwa mpaka mtu kurekodi lazima uwe na kipaji kweli. Ila kama unakaa studio hata wewe unaweza kutengeneza ngoma, sababu utaenda huko utapata maneno mawili matatu, utaenda utakalili, utakuwa na ngoma.
Sawa sawa.
Ndio ile mtu unakuwa na ngoma moja, alafu watu wanasubiria umefanya vizuri kwenye ile ngoma moja, wanasubiria labda utakuja vizuri kwa ngoma zingine, alafu ngoma zingine unazingua tayari unakuwa nimekuweka kapuni.
Ndio. Ah, okay, kwa hiyo sio swala mzuri.
Sio swala nzuri.
Ndio. Lakini tutoke kwenye hip hop. Kuna issue nyingine ambayo aliongea Alikiba. Ni msanii wa Bongo Flava, lakini ningependa pia tuidiscuss kwa sababu wewe pia ni msanii. Alisema kuwa audio inauza kwenye digital platform nyingi sana. Yaani audio unauza kwenye Spotify, Audiomack, Boomplay, na iTunes na kwingine kwingi huko. Lakini video unauza tu YouTube. Sasa na hii ndio imepelekea hata wasanii wengi kuto kufanya zile video za kukamia kama ambavyo ilikuwa vipindi fulani. Yaani wasanii wengi wanafanya lyrics, wanaachia vitu kama hivyo kwa sababu ngoma zao nyingi huwa wanaziuza kwenye audio. Vipi pia kwa upande wako unalizungumziaje swala hili?
Unajua na audio haina gharama.
Ndio.
Nini pale utengenezewa cover hivyo unaenda una hivyo hivyo.
Yes. Yes. Upload, yes.
Kwa hiyo video ina gharama kubwa.
Ndio sana.
Ina gharama kubwa mara nyingi sana. Hela ambayo unatumia kwenye video haiwezi kurudi kwenye YouTube. Na unatumia gharama kubwa afu mapato yanakuwa madogo.
Sawa sawa.
Ila kikubwa fancy tunataka video.
Video kali nini vitu kama hivyo.
Ndio maana siku hizi gharama zile za video so hali tu hata naamini hata Mondi mwenyewe ukizungumza katikati fulani alikuwa anashoot video ambazo zina gharama kubwa kuliko hata na video ambazo anashoot sasa hivi, yani zinakuwa tu za kawaida.
Ndio. Sawa sawa. Ndio sawa.
Unaona?
Ndio.
Kikubwa ndio hivyo kwamba kweli video haina hela sana kama audio.
Kama audio. Na yes.
Audio ndio inaenda ina hela sana.
Na inakuwa haina gharama nyingi.
Inakuwa haina gharama nyingi.
Okay, turudi tena kwenye suala la digital platform. Mwanzo ulikuwa na YouTube, lakini kwa sasa uko unajipanga kufanya labda ni lini tutegemee ngoma zako utaziupload kwenye digital platform?
Kwa sasa natafuta mtu ambaye anaweza kulisimamia hilo swala, na kuna watu ambaye wameniambia wanaweza kulifanyia hilo swala. Kwa hiyo wanaambia kama watashindwa kuirudisha ile ya zamani, tutafungua YouTube mpya.
Okay. Wasanii wengi kwa sasa wanafanya EP, wengine wanafanya album. Vipi kwa upande wako? Una ratiba zozote za kufanya za kuachia labda EP au album?
Huu mnajua sisi home kila mwaka anatafutwa msanii bora.
Ndio.
Kila mwaka. Kwa huu mwaka kuna mashindano yanaanza tarehe 16 mwezi huu wa 8.
Sawa.
Nitafuta msanii bora wa hip hop, msanii bora wa singeli na msanii mmoja bora wa kuimba. Kwa hiyo yakiisha haya mashindano nafikiri itaandaliwa EP, kwa sababu kuna EP mbili zinaandaliwa. Kuna EP ya kundi ambaye kundi letu linaitwa na Nyumkazi ambaye tumeachia ngoma moja. Kuna EP ya na Nyumkazi afu kuna EP ya Network.
Ndio.
Kwa hiyo hapa washikaji wamenishauri ianze kwanza EP ya na Nyumkazi. Kwa hiyo ikipita hii EP ya na Nyumkazi itafika hiyo EP ya Network.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo EP ikishatoka na hisi itauploadiwa moja kwa moja YouTube.
Ndio. YouTube. Okay. Ndio. Unawaambia nini mashabiki ambao wanasema network hamna kitu, fanya kazi nyingine?
Kwa bahati nzuri
Ndio.
kwanza sio mtu wa kuachiachia sana ngoma.
Ndio.
Kwa ninavyoachiaga ngoma, kwa bahati nzuri nashukuru Mwenyezi Mungu watu wanazipokea vizuri.
Ndio.
Japokuwa kwenye uzuri kuna watu wengine wanasema hivyo, wana crush.
Wana clash nini, kila mmoja anaongea lake. Yeah.
Ila kikubwa mimi wale ambao wanasema kwamba sio kazi nzuri, mimi huwaga wananipa machungu wa kufanya kazi nzuri zaidi ya ile ambayo nimeifanya. Siwachukii, ila na appreciate kwamba wanaamua, kwa sababu kuna brother wangu mmoja anamuita Bilai.
Ndio. Ndio.
Bilai haujawahi kumtumia kitu chochote akakisema kizuri.
Yes. Ndio.
Yaani ukituma tu lazima yeye crash.
Clash sasa.
Kwa anapo crash mimi ndo napata namna ya kufanya, kwa sababu anapo crash ya crash tu kusema hii sio kazi nzuri. Anakwambia kuna sehemu umezingua, hapo umezingua, hapo umezingua. Kwa muda ambapo umezingua unafanya marekebisho.
Okay.
Kwa hiyo yeye anani crash afu mimi bado naendelea.
Ndio.
Hata kwenye mashindano alikuwa nikifanya show natuma.
Okay, unamtumia clip.
Namtumia clip. Nikifanya show namtumia clip.
Ndio.
Ananiambia hapo umezingua, hujaweza kucheza na mashabiki. Kwa hiyo show nyingine anacheza na mashabiki.
Ndio.
Umezingua mistari ilikuwa isikiki. Kwa hiyo show nyingine nafanya mistari inasikika. Kwa hiyo hajawahi, sijawahi kumtumia kitu akakiappreciate kwamba umefanya. Kwa hiyo ananisaidia kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Mimi najua ananikubali.
Ndio.
Ila hajawahi kunionyesha ananikubali, ananitoa makosa. Kwa hiyo akinitoa yale makosa na mimi nakuwa nayafanyia kazi.
Ah, okay, labda kwa kumalizia Network, ni kitu gani ambacho mtazamaji wa Shafii TV Online kwa sasa angetamani afahamu kutoka kwako kuhusiana na harakati zako pia za muziki?
Harakati zangu za muziki nazifanya na nazipambania sana, ila kikubwa sisi ambao hatujatoka tunakuwa tuna harakati zingine za kujipatia riziki ya siku, kwa sababu bado kwenye muziki hatujapata maisha hiyo. Kwa hiyo kuna harakati zingine tunazifanya, afu kuna muda tunafanya harakati za muziki.
Sawa sawa. Ndio. Kuna swali pia nilikuwa nataka nisahau, vipi una management au unasimama wewe kama wewe?
Kuna watu tu ambaye wananisimamia, yani watu washikaji ambazo nikitaka labda wanataka nirekodi, wanaambia washikaji, mimi nataka nirekodi, wananipa support.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ila management kama management kwamba nina manager na nini, kuna watu ambao wananisimamia kwa jambo lolote, au washikaji ambao wani appreciate hivyo, kama nikipata show asubuhi tunajua najuana, kwa washikaji, hii hapa hii tunamaliza.
Yeah, wanaunga nini fresh. Okay, sawa. Bana, tulikuwa na Network, moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha Mangaka. Tulikuwa naye tunapiga naye story, ametujuza mengi kuhusiana na harakati zake za mziki, lakini kabla hatujamaliza tungependa tupate freestyle kidogo kutoka kwa Network. Bana Network, kabla hatujamaliza tulikuwa tunatamani tupate hata freestyle na ili mtazamaji wa Shafii TV aweze kucheki pia.
Yeah. Ndo wale MC mimi nafanya vibaya, usiulize ni vipi. Hapa tuko na soda waya ama nini, tuko na Shafii TV tunafanya maunyama, ndo sisi wenye TV. Mguu ukiwa pande, akili weke sawa, sombe shida zikugande, utachekwa na hawa wasona tija kila pande, tukuitwa umepagawa kama rasa sona afya, watakuitwa umecharara. Mimi ni mkali wa verse, kunikopi sokesi, misingi vina naifuata ndana dundo nyepesi, nielewe kwanza mimi kisha nyelewe mitaa, kitoa ngoma mbovu jo lishindwe kujiandaa, kuwa mbishi kama mimi, roho ngumu kabedui, washangai kwa nini popo anakesha hadi asubuhi, mshikaji no mwamini anaweza kawa hadui. Kwa hiyo so kila jogoo akiwika na asubuhi, wajaribu kwenda slow, nafanya uselewe, maana mimi na ngumu flow na sora east nielewe, au nitishi sanaa mnyago uliochonga mwenyewe, mimi na beef na ela ndo lazima unielewe, sina beef na wewe bro.
Bana, noma sana. Bana, tulikuwa na Network kama ambavyo tumekujuza, moja kati ya wasanii ambao wanaiwakilisha Mangaka. So ni Mangaka Icon, moja kati ya wana hip hop pia ambao wanafanya vizuri. Tumepiga naye story nyingi sana kupitia Shafii TV Online, ametujuza mengi, lakini kama ni msanii ungetamani kufanya naye collab, lakini kama una issue yoyote ambayo ungetamani pia kufahamu kuhusiana na Network, basi tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Behind the camera tuko na Sudawaya Official, anahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Bana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu. Till next time, so bye bye.